Mwenzako hajarudi na umeniambia yuko njiani, ama kuna kitu unani?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Mama, baadaye.
Unaonekana ulikuwa umelala.
Ndiyo, nilikuwa nimelala. Vipi lakini uko poa?
Mimi niko poa rafiki yangu. Nilikuwa napita tu nikasema acha nikusalimie. Vipi lakini uko poa?
Wewe acha tu rafiki yangu.
Kwa nini unasema hivyo rafiki yangu?
Twende takwambia mbele ya safari.
Sawa, twende zetu.
Oya. Wewe boya. Mbona wanaangalia? Ona kazi rahisi kukulinda hapa. Ingekuwa wewe ungenilinda. Kwa wewe ungenilinda. Wewe usiniangalie.
Lakini mbona mlinileta hapa?
Oya, oya, oya. Usiniulize maswali. Wewe askari. Wewe askari. Waniuliza maswali wewe askari.
Lakini napaswa
Ndio.
Wataka kujua nini? Utajua, ngoja bado haujajua. Wewe mbu kwe.
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa nataka kupatia kazi.
Kazi gani hiyo mshikaji?
Nataka unitafutie mtu. Nataka nimpatie kazi.
Kwani kuna nini?
Hakuna kitu. Lakini kuna kazi muhimu ambayo nataka nikufanye. Wewe nataka unitafutie huyo mtu.
Na vipi, kwani ni kazi gani?
Nikwambia jamaa, Man U leo na Chelsea wanacheza. Sasa mimi lazima leo Man U yangu ishinde. Eh, najua sasa.
Sawa.
Lakini mwanangu yani. Kama nilivyokuambia, lakini wacha mimi nirudi zangu mjengo. Yaani hapa nakutoa ili nirudi zangu mjengo.
Vipi mwanangu? Toka nilivyokutoa pale kwa mama yako na kuona hauko sawa.
Tena afadhali ulivyonitoa pale.
Ndio.
Mbona sikuelewi?
Acha nikwambie, kwa vile wewe ni rafiki yangu.
Kwani kunaendelea nini? Mbona unanifanya niwe na wasiwasi?
Si mchana nimetoka na Kennedy kwenda kwenye harakati zetu. Ghafla tu akatokea jamaa na wenzake. Wakanizuia, alafu wakaondoka na Kennedy.
Unasemaje? Kwanza imekuwaje mpaka Kelly akaenda?
Walikuwa wengi.
Ndio maana wamenishinda. Ila nakumbuka kaniambia nikitaka kupata Kelly niende na msichana.
Msichana? Msichana yupi tena? Oh, naanza kupata picha. Ina maana Kelly alichukuliwa kwa sababu ulichukua msichana wa watu?
Ndio maana siko sawa, ila nataka nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Nataka ibaki kuwa siri yangu na yako, asijue mtu mwingine yoyote yule.
Ina maana unataka kuniambia hata mama yako hajui chochote?
Ndio maana nataka ibaki kuwa siri.
Joni. Joni. Joni.
Naam mama.
Habari ya asubuhi. Toka huku nje. Mwenzako alikuja?
Bado hajarudi.
Bado? Ah. Kutoka jana mpaka sasa hajaingia hapa. Na umelala tu.
Unajua mama, sometimes huwa unasumbua bana.
Sasa sikiliza nikwambie. Hakuna mambo mengi. Sitaki nibishane na wewe asubuhi. Mguu wako, mguu wangu, tukamtafute. Ni sawa?
Basi tulia kidogo na wewe.
Twende. Ukirudi hapo utakuja kunawa uso hata miguu utanawa, lakini saa hii twende.
Sasa mama kuja sasa
Ngoja nikwambie. Mguu wangu tukamtafute.
Sawa.
Ah, twende.
Wewe jamaa, naona kumekucha vizuri sana, au si? Sasa mimi nataka kwenda hapo geto hapo, sawa? Oya, na kisha yule boya unamlinda.
Ah, sina shida bosi.
Hiyo kazi nakuachia wewe.
Ah, sijali.
Hey, ile kazi ambayo tumeongea hakikisha unaifanya.
Safi, sijali.
Sawa? Nawaamini ona.
Pole, hatutakuangusha bosi.
Niache ingia hapo geto. Mara moja tu narudi.
Oya. Yule lazima tumlinde yule. Unaelewa tena mali yetu.
Naelewa hayo.
Hebu acha nikamcheki mwana.
Kama vipi wewe full au si?
Acha nimcheki bwana, lazima nimlinde.
Round 2 basi.
Hawa jamaa wamesema wanamsubiria John afike, na nimelala mpaka nikaamka, John hajafika. Kwani John itakuwa bado hajampata yule msichana? Ah, ni kweli, kwa sababu yule msichana tulimsaidia na tulikuwa hatumjui hata kwa ni wapi.
Wako ni mwenyewe. Sasa mambo ya kutafutana, najua
Ngoja nikwambie wewe mtoto. Yule ni mtoto mdogo. Kama ni wewe singelikutafuta kabisa, maanake wewe akili Si kwamba sikupendi.
Najua hunipendi mimi, ndio maana
Nakupenda kabisa, lakini wewe najua tayari ushakuwa mkubwa. Yule mtoto mdogo yule utamfanyia nini?
Zaidi ya miaka 15 yule mdogo.
Miaka 15, miaka 15 hiyo ndio ni hata hiyo sawa kabisa. Serikali inatakikana miaka 18 ndio awe ashakuwa mtu mzima. Ai,
Hiyo ni serikali, lakini miaka
ngoja nikwambie wewe, yule ni ndugu yako.
Sawa, nakubali mama, lakini
Umeona? Natoka kidogo hivi. Ukishawa mlindo huko wewe.
Wewe niko naye.
Yako mama.
Nzuri, shikamoo mama.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo.
Nilikuwa naulizia kitu kidogo.
Gani?
Nilikuwa na kijanangu alipotea. Huyu hapa. Yeah. Umemwona?
Hapana.
Hata umjui kabisa?
Sifahamu.
Basi nakuomba mwanangu, ukiwa unazunguka zunguka ukimwona basi unifahamishe. Lakini nakuomba nipatie namba yako ya simu, ndio itakuwa rahisi kupata.
Sawa.
Asante mwanangu. Haya, mchana mwema.
Sawa, pia na. Hello. Mbona sikuelewi? Mimi nachelewa, naenda na masaa kule. Ah, fanya haraka basi. Ah, sawa.
Wewe boy. Unajisikiaje kulala hapo? Sana. Ah, wewe. Hapa namsubiria boy mwenzio afike. Waiona? Moto ole wako. Ole wako. Wewe boy, ole wako. Takumwaga ubongo. Oya. Na leo nashinda na wewe hapa. Utanitambua. Mbwa. Na utajua mimi ndo Mr. Blake. Aka kwenye giza sionekani, kwenye mwanga sionekani. Hebu kwanza niseti kitu hapa ndio utanitambua vizuri. Kaa kimya. Anaongelesha kama nani?
Muone Tumetafuta toka kitambo lakini hatumuoni mtu yoyote.
Lakini sikiliza nikwambie, mwanangu akipotea wewe ndio utanitetea. Kwa sababu wewe ndio uliotoka naye, wewe ndio umetoka naye. Ukatoka naye sasa yaani ukarudi peke yako.
Sasa vipi? Mama muonyeshe kama umemuona. Umemwona huyo kijana?
Tunahitaji kijana huyu kama umemwona.
Simfahamu bado.
Bado hujamuona kabisa? Au basi poa, ni hilo tu. Ukimwona unaweza kutushtua.
Sawa.
Ah, sawa.
Acha tukupatie namba kabisa. Shika.
Sawa.
Unaweza kusave wanaomtafuta Kelly, sawa?
Sawa.
Hapo, sawa.
Nijiseti vizuri, nijikonki.
Umetoa mbio mbio pale sijajosa hapa sijosa.
Sasa wataka kwenda kula nini kama mimi sijapika?
Ah, wewe nenda kuangalia chakula, mimi nile. Wewe pata na shughuli zako, nenda kamtafute, mimi nenda zangu nyumbani.
Ni sawa, wewe nenda. Maanake wewe ndio chanzo na sasa hivi tayari ushaanza
Ah, sasa unaleta story nyingi, mimi nataka nende nikale.
Ni sawa, ni sawa, nenda. Sawa.